الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuzishukuru neema zake, tuyafuate aliyotuamrisha na tuyawache yale ambayo ametukataza. Ndugu zangu, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaendelea kukumbushana kuhusu mwezi huu ambao ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, leo tumekuwa na tabia ya kufuata mambo kila mmoja kwa design ambayo yeye anajua. Tumo katika somo, tunafunga, lakini kila mmoja anafunga ya namna yake. Kila mmoja ana mhemko wa namna yake katika nafsi yake kuhusu mwezi huu mtukufu. Kuna watu ile joto la moyo wao lipo kwenye iftari. Yaani yeye akiamka asubuhi, akili yake, fikra zake, kila kitu chake kipo kwenye iftari. Hana anachokiwaza kingine. Pengine swala zinampita, hana habari. Yeye akili yake iko kwenye iftari. Kuna mwingine ule umahususi wake kauweka katika mabarza, kwamba nikishatoka msikitini kunuia, manake kuna wengi wetu hapa tunakuja msikitini kwa ajili ya kunuia. Kisha swaliwa swala ya Aisha, katolewa kalima kidogo, tunanuia swaumu ya kesho. Tukishamaliza kunuia tunasambaa msikitini. Tarawehe inabaki safu moja au mbili. Hao wana kundi lao. Wakitoka hapo, ima kwenye karata, ima kwenye drafti, ima kwenye mirungi. Kuna watu wanakula mrungi mwezi wa Ramadhani, anatema, anaenda kusali alfajiri. Ndio vipaumbele vyao. Na kundi la mwisho Ni kundi la wale ambao tunafunga kwa mazoea. Ndugu zangu, wenye ilmu wanasema kuhusu Ramadhani, kuhusu Qur'ani, kuhusu vyote ambavyo vimetendeka ndani ya mwezi huu mtukufu. Lakini maal asafi shadid, sisi waumini hatuelewi kwamba Ramadhani zile hususia zake ni nini? Nini ambacho kinaufanya mwezi huu uwe mtukufu? Nini ambacho Muislamu anatakiwa akifanye ndani ya mwezi huu? Bali sisi ndugu zangu Waislamu tunashindwa hata na wale wasiokuwa Waislamu kipindi kile walikuwa wakihofu. Mfano, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Madina, Uislamu unaendelea kupata nguvu. Kuna sahaba wake mmoja anaitwa Khabbab alikamatwa na Makuraishi wa Maka. Baada ya sahaba yule kukamatwa, aliteswa na kupigwa sana. Lakini cha ajabu, walipotaka kumuua Makuraishi, walimuua yule sahaba, walimkatakata vipande. Walipotaka kumuua, walimtoa nje ya haram, nje ya Maka, kwa sababu juu ya ukafiri wao walikuwa wakijua utamaduni wa nyumba ile tukufu. Walikuwa wakijua nini kinapaswa kufanyika, nini hakipaswi kufanyika ndani ya nyumba ile tukufu, na walifuata. Huyu ndio sahaba ambaye kabla ya kuuawa aliomba asali rakaa mbili. Aliposali rakaa mbili akaomba dua ya kuwaombea waangamie wale walioyafanya. Almuhimu, pointi yetu ni kwamba hawakutaka kumuua ndani ya Maka kwa sababu ya kuchunga mipaka na kujua utukufu wa nyumba ile. Kuna wakati pia Al-Kaaba ilitaka kujengwa, kila mmoja anawaza ili ijengwe ni lazima ibomolewe. Bado kisa cha Ashabul Fil kipo wapi? Vichwani mwao. Kila mmoja anaogopa. Aliyeanza kufanya ile shughuli ni Walid bin al-Mughira, ndio alikuwa wa kwanza kuanza kupiga piga nyundo kuibomoa Al-Kaaba. Wengine wanatizama kwa hofu, nini kitamtokea? Hao walikuwa wako nje ya Uislamu. Sisi ndani ya Uislamu hatujui miko, hatujui. Tazama tunavyoichukulia Qur'an. Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, lakini Qur'ani ndio kitabu ambacho hatukijui. Qur'ani ndiyo kitabu chetu, lakini Qur'ani ndiyo tulioitupa. Kwa sababu gani? Sisi hatujui Waislamu leo nini tunataka, hatujui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati al-Baqara anasema shahru Ramadhan, mwezi huo Ramadhan, alladhi, mwezi ambao unzila fihi al-Quran, imeteremka ndani yake Qur'an, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, na kwa hakika tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku mtukufu. Tazama Mwenyezi Mungu alivyoyapanga mambo haya, ndio utajua utukufu wa Ramadhani uko wapi. Mwenyezi Mungu mtukufu kateremsha kitabu kitukufu katika mwezi mtukufu.
Katika siku tukufu, kwa mtume mtukufu, kwa umma mtukufu. Walakin ma'al asafi shadid, umma wenyewe umelala, haujitambui. Umma wenyewe haujui. Umma wenyewe umekaa kama vile yule kuku ambaye ametupiwa mahindi na almasi. Taban lazima atakula mahindi, ataziacha almasi kwa sababu hajui thamani yake. Waislamu tumekuwa wageni ndani ya Uislamu kwa kuitupa Qur'an. Wasiokuwa Waislamu wanaijua Qur'ani kuliko Waislamu. Leo ndugu zangu, sisi tu bado washamba wa Qur'ani, lakini watu wanaifanyia utafiti Qur'ani, wanapata masifa makubwa sana kupitia Qur'ani, wakati Waislamu wamelala. Ni umma ambao umelala usingizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema malalamiko ya nani? Ya Mtume. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ani mahjura, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu cha kuhamwa. Sasa unapoihama Qur'ani, wewe una mwongozo gani? Unapokuwa wewe hujui Qur'ani unafunga vipi? Unapokuwa wewe hujui Qur'ani unaswali vipi? Unapokuwa wewe huijui Qur'ani unafanyaje ibada? Na hayo ni machache sana, na ndio hatuyawezi kuyafanya kwa ukamilifu. Haya, tukiingia kwenye bahari ya Qur'ani, kwenye masuala ya muamalati, ya tabia, wapi Waislamu na wapi Qur'ani, huwezi kuona. Huko ndio tuko zero, tumefeli. Ndio maana leo Muislamu hajui anapofanya biashara. Ndio maana leo Muislamu anafika mahala kusema nyinyi mnaokataa riba ndio mnaopinga maendeleo. Unafikiri bila riba, bila kukopa mikopo ya riba tutaendelea vipi? Ndio maana nyinyi mnabaki nyuma. Kwa sababu gani? Hajui wala hawezi kujua Mwenyezi Mungu amemkamiaje ambaye anayefanya biashara za riba. Hajui, haisomi Qur'ani, haelewi kwamba Qur'ani ndio muongozo wake, au haamini yale yanayosemwa ndani ya Qur'ani kwamba unapokuwa wewe umekula riba, unapokuwa wewe unafanya biashara za riba, basi umejitangazia vita baina yako na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hilo halimgusi kwenye moyo, kwa sababu hiyo Qur'ani yenyewe anaisoma tu kama kitabu cha hadithi, haiamini, hana yakini na yale maneno yanayosemwa ndani ya Qur'an. Ndio maana leo tunafunga hovyo hovyo, tunaswali hovyo hovyo, maisha yetu tunayoishi katika kazi zetu hovyo, kila sehemu tumevuruga, kwa sababu hatuelewi Qur'an, kwa sababu tumetupa katalogi ya maisha yetu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameipokea hadithi hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hadithi al-Qudsi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu amali ibn Adam lahu illa as-siyam, kila amali anayoifanya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saumu. Fa innahu li, hiyo saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakaye ilipa saumu. Tazama utukufu wa saumu, ili tuelewe. Kwa mfano, mnafanya kazi kwenye kampuni, anakuja mkurugenzi wa kampuni, anawakusanya wafanyakazi wake, anawaambia nyinyi bana mtapata awadi kutokana na kazi mlioifanya. Wewe utapata hiki, wewe utapata hiki, wewe utapata hiki, wewe utapata hiki, ila huyu niachieni mimi wa kwangu, huyu mimi nitajua nitalipana naye vipi. Hebu niambie wale wengine Watakuwa wanawaza huyu anaenda kupewa nini. Ndio Mwenyezi Mungu kaifanya hivyo saumu, kwamba hiyo ni yangu, nitalipa mimi, mimi ndio utakayelipa. Sasa huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni Allah anasema hivyo. Ukiambiwa na mkurugenzi tu wa kampuni unasikia roho inataka kupapatuka, sijui naenda kupewa nini. Mwenyezi Mungu kasema kwamba yeye ndio mlipaji, lakini kwa sababu hujui na huwezi kujua thamani ya saumu, huwezi. Ndio maana leo hii tunakurupuka, tunaichukulia saumu kama vile kitu cha kawaida sana. Kuna watu mpaka inafikia mahala wanaiona kero, lakini wale wazee wetu wakati ule ikishafika ile tarehe 15 wakianza kuimba nyimbo za kuuaga mwezi wa Ramadhani, walikuwa wakilia machozi, walikuwa wakiuaga mwezi wa Ramadhani kwenye adhkari zao wanalia machozi. Leo hii ikifika sisi tarehe 15 wanakwambia sasa hivi tumeshamaliza mlima, tuko kwenye kitonga. Sasa hivi tunaenda tunashuka kitonga sasa hivi. Nini? Yeye mawazo yake iishe, imempana, iishe, apate kufanya mambo yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, saumu ni katika ibada ambayo ni tukufu sana. Kuna sahaba Ibn Umama alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni amali gani bora sana ambayo mimi naweza kuifanya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaika bisiyam fa innahu la mithala lahu, kwamba kama unataka amali iliyokuwa bora kabisa, basi jilazimishe kufunga. Funga, kwa sababu swaumu haina mfano wake. Katika ibada swaumu haina mfano wake. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo sisi tunafunga, lakini hatujui kwa nini tunafunga, na kila mmoja kajipa nafasi yake. Kuna wengine wao wanafunga ili wapunguze mafuta mwilini, na hao utawakuta sana kila saa atakwambia sumu utasihu, funga bwana utapata afya. Yeye akili yake imeishia kwenye nini? Kwenye afya. Kuna mwingine yeye ndo kama huyu, akiamka asubuhi anawaza futari mpaka atakapofuturu. Kuna mwingine anawaza akishafuturu akaja msikitini akaswali isha, akishanuizwa pale, akirudi kule anaenda kwenye genge gani mpaka saa 8, saa 9 usiku, watu wanaingia kulala, saa nyingine saa 10 alfajiri inaadhiniwa, yeye ndo analala usingizi. Yote haya ni kwa sababu hatujajua lengo la swaumu. Ndugu zangu, swaumu ni inakuja ili itutengeneze, inakuja ili itupandishe cheo. Anasema Allah, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa nyewe kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Natija yake nini? Mtakapoifunga saumu sawa sawa, la'allakum tattaqun, ili mpate kuufikia nini? Ucha Mungu. Lakini we mlevi, inakuja Ramadhani unaacha kulewa, unaanza kufunga, ukimaliza siku ya Idi tu unarudi kwenye kulewa. Umefunga hujafunga, hujiulizi we mwenyewe. Wewe umeifunga Ramadhani, mdomo wako huwezi kuuzuia kwa utesi, huwezi kuuzuia kwa kusengenya, huwezi kuuzuia mdomo wako kusema maneno machafu, huwezi. Alafu ukikaa kwenye dua, we hamna mfano wako. Ikiisha Ramadhani unarudi kule kule na ziada. Unafunga Ramadhani, kuna watu huwa wananenepa mwezi wa Ramadhani, anaongezeka mwili mwezi wa Ramadhani. Yeye mawazo yake, fikra zake zote ni kwenye futari basi, yani yeye futari, wewe utamuua futari. Kila mmoja kaichukulia Ramadhani atakavyo yeye mwenyewe. Kila mmoja anaibeba Ramadhani kwenye kikapu chake anachojua yeye. Lakini Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake kumeteremshwa muongozo ambao unatakiwa wewe na mimi tuushikilie, uwe ndiyo katalogi ya maisha yetu. Hatuna habari hiyo. Hadha wa sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala 'azza qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta wa an'amta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahati al-mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وتوبتنا. اللهم واجعلنا من أهل القرآن الذين هم خاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا يا غفور. اللهم أكرمنا يا كريم. اللهم اهدنا يا هادي. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.